Mi nachoona hii kwanza imekuwa kama roadmap kwa sensa zijazo, kwa sababu hii itakuwa ni sensa ya kwanza. Nyingine zote kwa tunatumia makaratasi. Hii sasa hivi ni ya teknolojia ambayo pia matokeo yake yataletwa kwa haraka zaidi, na pia kupitia hii itatusaidia sana Tanzania kuwa na benki ya takwimu kwa mara ya kwanza iliyo sahihi sana, iliyo cover vitu vingi, kwa sababu sensa hii haikuwa tu sensa ya watu, ilikuwa sensa ya watu na makazi, na imeangalia vitu vingi, umri za watu, walemavu. Kwa hiyo tutakuwa na takwimu, ukijua kundi fulani, kwa mfano walemavu, utajua labda mkoa huu una walemavu wa aina fulani labda zaidi, na itarahisisha labda wanaofanya research kwenda kucheki hivi, kwa nini mkoa huu una changamoto hii. Katika maendeleo pia ile ukiangalia aina za nyumba, labda ajira, vitu vinavyofanyika, itasaidia serikali kuona kuweka priority katika maeneo yale yanaonekana kuna shida kama ya maji, unakuta eneo hili labda lina shida ya maji zaidi.
Hakuna kitu kinachotolewa na taifa bila kuwa na manufaa, kwa sababu sensa hii inaenda kusaidia taifa kujua ina watu wangapi. Hata ikitokea mfano ikatokea njaa, lazima ujue kwamba una watu wangapi. Mfano kwenye mashule tuna wanafunzi wangapi au madarasa mangapi. Sasa serikali ikishajua hilo, inaweza ikapanga mipango yake kulingana na idadi ya watu.
Mimi ni shukrani tu kwamba wamekubali mwitikio huu wa kukubali kuhesabiwa na hakuna hata mwananchi mmoja aliyeachwa bila kuhesabiwa.
Kweli watu wamekubali kuhesabiwa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye majengo. Kwenye majengo watu wengi walikuwa hawataki kusema sana gharama za nyumba zao, kwa sababu walikuwa wanafikiri tofauti kwamba labda watakuja kudaiwa kodi au vipi. Kwa hiyo wengi walikuwa wagumu, lakini tulipowaelimisha na kuwaelewesha, basi walitoa ushirikiano mzuri.
Sensa ijayo waweze kutanguliza labda miezi 2 kwa ajili ya kuelimisha wananchi umuhimu wa kuhesabu watu, kwa sababu ni kwa nia nzuri kwa ajili ya serikali, watu waelewe kwamba wanahesabiwa ili kuweza kupanga bajeti kwa ajili ya maendeleo na sio vinginevyo kama walivyofikiria.